Simulizi tam hadisi kwangu ni za mapenzi, mana sili silali kila napokuna moyo wangu natokota.
Ah, samahani kwa kuchelewesha. Ambia.
Hata usijali. Ah, Karama, kwanza samahani kwa kilichotokea juzi. Alafu pia nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Shida gani tena hiyo?
Naomba unisaidie 5,000 tu ili niweze kwenda kumwandalia mume wangu iftari.
Kwa hiyo ndio ulichokuwa umenitia.
Ndio. Asante.
Wala hata usijali. Ukiwa na tatizo usisite kuniambia.
Sawa.
Huyo Basha hapo nimemkuta.
Basha au bwanangu?
Eh, bwana wako huyo huyo. Hivyo bwana wako ananichukuliaje mimi? Yaani ameona mimi ndo akunizungusha zungusha, akunizungusha zungusha. Sasa nataka uniambie ukweli. Yupo ndani, hayupo?
Hayupo.
Una uhakika ndani humo hayupo?
Hayupo. Na kama amekwambia atakupa, si atakutafutia atakupa, hayupo humo ndani.
Atanitafutia lini? Atanitafutia lini pesa yangu? Atanitafutia lini? Nimekuja hapa awamu ya kwanza, akaniambia niende nirudi jioni. Lakini nimefika, nimefikiria, nikaona siwezi kaa mbali na hela yangu, nimeamua nirudi.
Tena?
Aha. Tena bora hata umefika sasa hivi. Maana nimefika hapa unamuuliza huyu mke wako ananiambia hayupo, mara sijui kaenda wapi, kaenda wapi. Bora hata umekuja. Nataka hela yangu. Nimeenda nimekaa huko nimefikiria, nimeona kukaa mbali na hela yangu ni jambo ambalo itakuwa gumu sana kwangu. Kwa hiyo nimeamua nirudi nije kuchukua hela yangu.
Ni mimi, ngoja ngoja, mimi toka niko huku ninasikia makelele. Oh, lakini nikafikiria kabisa huyu sio mwingine, itakuwa ni yule yule.
Kwa hiyo mimi nakuja kudai kodi yangu na mimi napiga kelele, si ndio?
Kuna taratibu.
Taratibu gani? Taratibu gani?
Mke wangu, hebu ingia ndani.
Taratibu gani kwenye nyumba yangu? Taratibu gani? Ehe.
Unajua kuna vitu vingine, sawa? Mwanamke hatakiwi aingilie au avisikie. Mimi ni mwanaume afu ni mwanaume mwenzangu. Sawa? Sasa nakuomba tena. Nakuomba tena kwa mara nyingine. Kwa sababu sikutegemea kama utarudi tena. Kweli wewe unapenda pesa sana. Sasa njoo kesho kutwa.
Hey, we. Usitake kunivuruga.
Kesho kesho
Usitake kunichanganya.
kesho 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 utapata hela yako.
Mbona nichanganya kesho, kesho mara kesho kutwa, kesho mara kesho kutwa.
Nisikilize. Mimi ngoja kwanza.
Nataka uniambie hiyo pesa yangu mimi naipata ndani ya dakika ngapi?
Ngoja kwanza. Kesho kutwa au kesho. Kwa sababu ukizingatia mavazi ambayo nimevaa mimi, hayamaanishi kwamba mimi naweza kufanya vitu vya kipumbavu au nikaweka ahadi ambazo ni za uongo. I promise.
Ah.
I promise.
Kwa hiyo haya mavazi ndio roho, haya mavazi ndio roho, si ndio?
Of course.
Eh?
Yeah.
Haya mavazi ndio roho yako, au sio?
Nitakuzingatia.
Shagombana na marafiki, shagombana na mashabiki, shagombana na ndugu.
Yaani mwanangu ndio nilikuwa nakupigia.
Ehe.
Hivi mwanangu unajikuta nani? Hivi unatoka hapa unaenda eti huko unaenda kuwadai watu hela kibabe. Eti wewe unataka hela yangu ya kodi kama mwezi hapa mtahama. Hivi mwanangu unafanya vitu vingine. Mbona kama ufanye vitu kwa kutumia akili unakurupuka? Yaani umeshindwa kwenda kuwadai watu kistaarabu, jamani nimekuja kufuata kodi yangu.
Unaenda kuwadai watu kibabe eti oh kama mnaweza kutulipa kodi hapa muame mkatafute sehemu ya kuishi. Hivi kuna mbona unafanya vitu vingine? Utumie akili na ukiwa kama mtu mzima. Au unataka watu waje ukute ushujaa sana?
Yaani sikize kwa makini. Najua hakuna kitu chochote cha maana kinachokusumbua zaidi ya mapenzi. Kinachokusumbua ni mapenzi na sio kitu kingine. Alafu sikiliza, usitaki kunipanda kichwani, umesikia? Mimi ndio Nembo Master macho ya pesa, au Nembo Master macho ya nyumba. Na mimi ndio mtoto ndani ya ndoa. Katika ule mjengo nina haki ya kumiliki kila kitu. Wewe ni mtoto wa nje ya ndoa tu, hivyo huna haki ya chochote na lolote. Wewe ni kama mpangaji tu, na ukizubaa hata wewe pia utalipa kodi. Kwa hiyo acha kunifuatilia, acha kunifuatilia, fanya kinachokuhusu. Umenielewa? Nimeongea mara ya mwisho. Nikija kwako siku nyingine, nitakuja kwa sura nyingine pia. Na ukizubaa
Hello.
Mambo safi, uko poa?
Niko poa.
Poa, umeiona?
Eh, nimeiona, asante.
Haya, usijali.
Kama nilivyokuambia kwamba naenda kuonana na mtu fulani, lakini cha ajabu yule mtu nilipofika pale naye amenipiga tarehe. Sasa kichwa kimejaa mawazo, msongo, nahisi kama vile kitapasuka anytime. Inawaza sasa ninafanyaje? Ila sikia, mimi nawaza tuuze hata kitu chochote hapa ndani ili tuweze kumlipa huyu mtu mwenye nyumba yake. Mimi sipendi makelele mimi.
Hilo wazo lako la kuuza kitu humo ndani mimi hata siliafiki.
Ushaanza sasa.
Hasa huko ndani wewe utoe kitu ukauze. Hujapata hela. Haitoshi, utamlipa nini mwenye nyumba?
Hata kama tukayouza tutamlipa, atatuvumilia vile vile tu.
Kwa hiyo utauza kitanda tulale chini. Sasa sikia. Mimi kuna pesa nimekopa na nimeshamlipa mwenye nyumba mwenyewe. Ndio.
Umekopa kwa nani?
Na dadangu nimekopa.
Dadako?
Ndio.
Yule dadako ambaye anakaa nani kule Soweto?
Ndio. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje na makelele ya kila siku?
Sawa mke wangu, mimi nafurahi kusikia hivyo. Na kama ushamlipa kwa nyumba yake, basi mimi nitahakikisha hiyo pesa napambana naipata, afu ili tuweze kumrudishia dada pesa yake.
Maneno mazuri hata nkilala nikote kimafumbo, nimeshachoshwa vingi vitimbwi, niko razi hata unichape fimbo. Uzuri wako simulizi.
Basi uniambie, eh? Hebu ona. Nani huyu? Usiku halali, eh? Anakutumia meseji wewe. Na wewe inaonyesha kabisa hapa ulikuwa unamjibu. Wewe mlikuwa mna chat. Mimi kwa hiyo mimi nalala, nyie wewe una chat.
Mume wangu, nishakwambia ni msumbufu. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Usumbufu ulikuwa unamjibu, ulikuwa unamjibu, ulikuwa unamjibu, si ndio huyu huyu? Si ndio yule, si ndio ulikuwa unamjibu?
Sijamjibu kwa ubaya.
Sawa.
Naomba unielewe.
Ila nilikuwa nataka nikwambie kwamba pia kichwa kinaniuma sana. Hivyo leo naweza nisifunge. Leo sitaweza kufunga. Sitaweza kufunga kwa kweli.
Umeanza sasa.
Sasa nimeanza nini sasa? Kwa sababu naumwa kichwa na tumbo.
Sasa kwani mume wangu ukifunga afu baadaye ukameza dawa kuna shida gani?
Labda nimeze dawa.
Oh baby, oh baby, we, oh baby, oh baby, ah, oh baby, oh baby, utaniua.
Kweli. Nimeze dawa alafu baadaye kesho ndo nifunge na maumivu. Nimekusimamisha hapa ukwambia jambo moja tu. Maana imekuwa sana mazoea. Hivi ni kitu gani hasa ambacho kimekufanya wewe unisaidie majukumu yangu mimi? Eh? Mbona unakosa haya wewe? Una busara. Na ukizingatia kabisa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hujiheshimu. Eh? Na nimeona kila kitu kwenye simu ya mke wangu. Muogope hata Mungu. Una nini lakini wewe? Eh? Au unataka sasa paka tugombane sasa au tushikiane mashati? Haipendezi. Unatuma message kwenye simu ya mke wangu kila siku, usiku, mchana, asubuhi, eh? Hivi una kazi za kufanya wewe? Sasa nakupa onyo.
Shagombana na ndugu, yani kisa wewe.
Nakupa onyo. Usije ukajirudia tena.
Shagombana na marafiki, shagombana na mashabiki, shagombana na ndugu, yani kisa wewe.
Na nimekuambia tu kistaarabu. Ukirudia tena, ukirudia tena, mimi ni mbaya.
Jana si uliniambia Juma na kusumbua.